Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi sharrafa bani Adama bil aqli wa faddalahum bi nuri al-basirati wal fikri. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia taufiki hii ya kuonekana na mimi kuzungumza tena mbele ya mashehe zangu wakubwa. Kubwa ni kumshukuru wote Mwenyezi Mungu kuhudhuria katika ghafla hii ya kiilmu, ghafla ambayo ndiyo hasa anayoipenda na kuiridhia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu huwa anamtakia kheri humfanya asome. Kwa hiyo swala la kusoma ni jambo zuri na ni jambo la kheri na ni jambo ndilo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Tumewaona vijana wetu hapa, maneno walioyatoa ni maneno mazito sana, na elimu ni sharti usufundishwe. Elimu ni sharti ufundishwe. Ni sharti ufundishwe vipi? Wengi tumeshazoea sasa hivi elimu zetu ziko kwenye simu, kwenye Google na vifurushi vingine. Mtu anaona tayari akifungua simu yake ashasoma. Wengine elimu zetu ni kununua vitabu, anaenda kwenye maduka ya vitabu, vitabu vya Kiswahili vile, akisoma viwili vitatu tayari ashasoma, ni shekhe tayari. Hii elimu lazima ukae chini usomeshwe. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisomeshwa, mwalimu wake ni Jibril alayhi salatu wasalam. Sasa wewe ondoka, enda dukani ununue kitabu, kitabu kimeandikwa sala na mafundisho yake, sala na mafundisho yake. Wewe ushaona sala wewe? Na mtu hiyo sala mwenyewe Uislamu anaita sala kwa sababu imeandikwa sala na mafundisho yake, kitabu hicho. Mwenyewe naye akiita sala hivyo hivyo, alafu ni shekhe huyo, kitabu kanunua dukani. Lazima tukubali vijana wenzangu, tukae chini tusome. Angalia vijana walivyozungumza maneno mazito hapa. Sikutaraji mimi vijana kama hawa kutoa maneno mazito ya namna hii, kwamba walikaa chini wakasoma na mwalimu wao akawasomesha. Ndivyo inavyotakiwa hii. Na kwa sababu swala la kusoma ni kheri, mtoto unapompeleka madrasa, kijana huyu atapata kheri. Kheri ya kwanza anayoipata ni kujua twaa ya wazazi wake, ni kujua Mwenyezi Mungu anamwamrisha nini na Mwenyezi Mungu anamkataza nini. Ndio sababu hasa tukaambiwa yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri humfanya asome. Ili ujue kheri na ili upate kheri, lazima ukae chini usome. Leo ukiangalia mmomonyoko mzima wa maadili ni kwa sababu hatutaki kuwapeleka watoto wetu madrasa. Watoto watapata mmomonyoko wa maadili kwa hali hizi mnazozisikia, masuala ya ndoa jinsia moja, masuala ya liwati, Masuala ya ushoga, yote ni kwa sababu ya kutokuwa na maadili. Tuwapeleke watoto wetu madrasa ili wapate kupata maadili. Wakipata maadili hawa ni mashekhe wa baadaye watakaoelimisha na wengine. Hawa ni walimu wa baadaye watakaoelimisha umma ukawa haupotei, kwa sababu tumejenga kizazi ambacho kinachomjua Mwenyezi Mungu na Mtume, chenye maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo Allah lazima, ili tuhakikishe, ili janga lote lililoingia sasa hivi, lengo kubwa, dhumuni kubwa, futo la janga hili ni kuhakikisha kuwafundisha watoto wetu maadili. Na maadili mtoto atayapata wapi? Anaweza akayapata kwa mzazi wake, anaweza akayapata kwa kusoma kwa mwalimu wa madrasa. Mtoto akisoma atajua twaa ya mzazi wake. Leo watoto wengi hawana heshima na adabu kwa wazazi wao kwa sababu hawajui haki zao kwa wazazi wao. Mtoto anamtukana baba yake, mtoto anadharau mama yake, mtoto anamnyanyasa mzazi wake, ni kwa sababu hajapelekwa sehemu akanolewa. Sehemu kama hizi ndio sehemu za kunolewa watoto wetu. Hajapelekwa sehemu kama hizi. Kwa nini asimdharau baba yake? Kwa nini asimdharau mama yake? Kwa nini asende kinyume na utaratibu alioamrisha Mwenyezi Mungu na Mtume? Ni kwa sababu hajaletwa kwenye vituo kama hivi ambavyo vinawalea watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri. Mimi nawapongeza sana vijana wenzangu hawa ambao wamezungumza maneno mazito, mabinti hawa na vijana wa kiume, na hasa ili igizo hapa ni igizo ambalo ni kwa uhodari mkubwa sana. Nampongeza sana mwalimu wa madrasa ambaye amewanoa wa vijana mpaka wakafikia hatua hii. Mwenyezi Mungu amdumishe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awazidishie elimu watoto hawa. Mwenyezi Mungu awajalie wadumu katika ilmu, wadumu katika madrasa, wadumu kumuheshimu mwalimu wao, na wadumu kufanya yale ambayo watakoamrishwa na mwalimu wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi tawfik. Walillahi alhamd. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.